Leo tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2023 majira ya saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, tunashuhudia mchezo mkubwa kwa kombe la shirikisho Afrika, mchezo wa hatua robo fainali, wananchi Young Africans wako pale Nigeria ukipiga dhidi ya Rivers United, mchezo ambao kila Mtanzania anatamani kuona utakwenda kuisha vipi. Kwa hali ya hewa Dar es Salaam ni baridi kiasi na mvua za hapa na pale za rasharasha, lakini bado tunaendelea kusogezea taarifa za kimichezo na kuzungumza na wadau pia. Hii ni reaction ya wanamichezo, tufahamu namna gani wanaona kuelekea mchezo huu majira ya saa 10. Kipi kinakwenda kutokea? Karibu tuzungumze nao wengi ambao niko maeneo haya. Njoo, mimi naitwa Diego, niko na Albert Mringo, nguvu kubwa tunapoona Silent Ocean. Njoo tuzungumze. Baba, mimi naanzia hapo uliposimama wewe.
Hey brother.
Hali yako?
Salama kwema brother.
Kwema.
Fresh.
Heri.
Heri bana.
Salama.
Mungu mwema.
Na sikukuu hii. Lakini kazi inaendelea.
Sikukuu tunaiona tu. Kazi inaendelea bo.
Sawa. Saa 10 tunashuhudia wananchi pale Nigeria wakipiga dhidi ya Rivers. Binafsi unaona mchezo huo utakwenda kuwa namna gani?
Mimi binafsi ninavyoona Yanga leo anakufa. Kabisa, yani kule kutoboa hawezi.
Ingawa sijagundua kumbe wewe mnyama.
Yanga anakufa kabisa yani.
Kama goli ngapi?
Yani leo kapigwa goli ndogo tatu. Ndogo tatu yani. Kabisa.
Kipi kinafanya uone Young Africans wanakwenda kupoteza mchezo?
Uwezo hawana. Uwezo hawana. Rivers ana uwezo mkubwa kuliko Yanga. Kabisa.
Umewafuatilia Rivers wewe?
Rivers nimefuatilia mechi kama moja hivi. Ila walioshinda 2-1.
Umeonaje?
Nimeona wanajua mpira. Mpira wanaujua.
Ni wamba.
Wamba. Kwa hiyo Yanga, yani Yanga hawezi kutoka. Kabisa.
Mimi nikushukuru wewe, endelee kusanya maoni ya wadau, tuzungumza nao. Kwema.
Ah, fresh mzee baba.
Heri.
Sure.
Bana, mvua dando tunafaa tunaweka makoti hivi.
Sinajua tena mnyunyu kama kawaida.
Sawa. Leo saa 10 tunashuhudia mchezo mkubwa hatua robo finali, Yanga dhidi ya Rivers. Kaka pale ametoka kuniambia kwamba Yanga leo anapoteza mchezo. Kwako?
Kwangu mimi kwa timu yangu ninavyoiamini na jinsi yangu timu yangu ilivyo, mimi na uhakika kushinda au kutoa draw.
Wewe mwananchi damu.
Mi damu damu yani. Leo na uhakika kushinda au kutoa draw. Vyote fresh. Ila sana kushinda.
Kama goli ngapi hivi?
Hata mimi kishinda goli moja haina shida.
Nigeria kule.
Nigeria.
Una kumbukumbu na mchezo wa kwanza Yanga kwenda Nigeria kucheza dhidi ya Rivers ulitamatika kwa Yanga kupoteza goli moja. Unakumbuka ule?
Nakumbuka. Zile ni huyu mtu zilifanyika. Alafu kwanza kipindi kile hata timu yangu ilikuwa bado haijakaa vizuri.
Ilikuwa sio hii.
Ilikuwa sio ni hii, ila ilikuwa hatujaelewana tu.
Kulikuwa kuna watu wageni wageni wengi.
Ila saa hizi mambo yako fresh na uhakika kushinda au draw.
Sawa. Hizo goli mbili anatupia nani?
Sio goli mbili, mimi sema moja.
Goli moja anaweka nani hiyo moja?
Mayele mwenyewe mzee baba.
Akateteme Nigeria.
Lazima ateteme. Tenda kuitetemesha Lagos pale. Sure.
Fresh. Tuendelee kuzungumza nao, bado wako wengi. Bwana kwema.
Shwari mwanangu.
Heri.
Fresh.
Leo wananchi wanakipiga leo. Alafu umevaa kiriboni hapa safi.
Mimi Yanga kama kawaida yani.
Yanga damdamu.
Yanga damu damu yani.
Mwenyewe.
Wenyewe yani tuna uhakika leo huko lazima Yanga ashinde, hamna draw. Ile wewe jamaa anapokuja hapa tunamaliza game. Kwa hiyo lazima Yanga aende nusu. Yaani 100% Yanga nusu finali uhakika. Sio Simba, Simba ishatoka.
Wale Rivers hamna mchezo ambao wamepoteza nyumbani kwa michuano ya kimataifa.
Najua hamna mchezo uliopoteza nyumbani, ila kwa Yanga sasa hivi iko vizuri sana yani. Yaani hamna labda tu draw, ila kufungwa hatuwezi. Draw au tunashinda goli moja kuja hapa tunamaliza mchezo. Kwa hiyo hakika lazima Yanga aende nusu, yani 100% lazima nusu ingie.
Mchezo wa mwisho wenye kucheza ambao tumeutizama nilikuwa ni dabi ya Kariakoo ambao mlipoteza 2-1 hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mnakwenda Nigeria mkiwa na kumbukumbu hiyo kichwani. Binafsi unaona kama hiyo itakwenda kwa
Hawezi kutuasili kwa sababu ule mchezo unajua Yanga amezoea kucheza mpira ambao hauna mvua. Ile dabi ilikuwa ina mvua, maji mengi. Yanga mpira wake huwa ni chini. Kwa hiyo ile mvua ituchanganya.
mvua iliwachanganya.
Kwa hiyo kule kama hamna mvua, yani lazima jamaa aoge magoli.
Okay. Sawa. Umesema 1-0.
1-0 mna, yani ni draw au 1-0.
Anatupia nani moja?
Hilo kati ya wawili, kati ya Msonda au Mayele lazima atupie goli.
Sawa bana, nikushukuru. Mimi sijamaliza, ngoja niendelee kuzungumza na wadau.
Haina noma.
Njoo tuzungumze nao hapa. Nakupa picha hiyo sahau ni Albert Mringo. Bana, mimi nije kwa huku. Sema nikija huku sasa wewe inabidi uangalie pale. Kwema.
Oh, kama kawa ndugu.
Heri.
Shokali.
Bana, tangia nakuja kule wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unaongoza kuwaua wenzako.
Ya, mimi mzee wa Simba, Msimbazi damu kabisa. Uhakika.
Sawa, leo watani wananchi wako Nigeria pale wanakipiga. Mchezo huo binafsi unaona unakwenda kuishaje?
Kwa mimi ni mtu wa football bro, sawa eh?
Kwa mpira.
Mimi mtu wa mpira mzee, eh. Yanga wamepoteza juzi bro, sawa? Wamepoteza kwenye dabi hapo tumepiga nao hapo kwa Mkapa. Umeshaelewa eh? Wamelala goli hizo, wamelala goli mbili. Umeshaelewa? Tayari wana wenge.
Washapoteana ni short, yani washapoteana.
Wana wenge.
Umesha mpaka dakika hii washapoteana, maana kwenye game lazima umeshatoka kimchezo. Sio, unaelewa bro? Yani hapo kusema kweli leo ndugu zangu niwape tu pole, yani leo mapema sana wanapasuka.
Hawashindi.
Hawatoboi, hawatoboi, hawatoboi.
Goli ngapi anapigwa kule?
Leo wanakula Jumatatu, wanakula Jumatatu kabisa kule mapema kabisa.
3. Kwa Yanga hii ambayo unaiona namna ambayo kikosi chake kilivyo.
Tatu wanakula. Yanga hii ya Nabi wanakula Jumatatu leo, mimi nakwambia. Uhakika.
Wewe una kula Jumatatu na kwa bado mchezo wa pili wa hapa nyumbani ambao Yanga watakuja kucheza. Kuna uwezekano kwa Young Africans kwenda hatua nusu finali. Upo. Unaiona hiyo?
Na kwa nusu finali sisemi kama naiona hiyo. Kwa sababu gani? Leo kishapasuka, unajua kishapasuka kule. Jamaa wakidondoka hapa, ina maana lazima wazuie. Ina maana jamaa huwa shughuli imeisha mzee wangu.
Mjomba, umesikia hoja hizi? Njoo nijibie, njoo nijibie, shuka hapo nijibie. Nijibie hizi hoja za mwamba hapa. Anasema kwamba kule leo Nigeria mnakula chuma tatu, wakija hapo wanazuia.
Hawana uwezo wa kutupiga goli tatu. Kwanza nawaambia toka Yanga tumeanza hii mchezo hatujapigwa goli tatu. Tumepigwa goli mbili, ndio nyingi ugenini. Na alafu vile vile naweza kushinda ugenini, naweza kutoa draw ugenini, naweza kuzuia ugenini. Kwa hiyo ninachomwambia huyu, yeye anajipa tu furaha, anajifurahisha. Ila Yanga kama Yanga, mimi lazima nishinde. Nisiposhinda tu draw, mimi nikitoa draw ushindi kwangu.
Bana huyu wakati nazungumza naye hapa ameniambia kile kipigo cha kwenye dabi kimewachanganya, kimewafanya muwe na mawenge. Wewe unaliona, yani mna resi, wewe unaliona ile?
Kwa timu kubwa kama Yanga, yeye mwenyewe anaijua. Na naongea hapa anakijua anachokiongea. Mimi siwezi kajilesi na dabi. Dabi yani dabi. Kwanza mimi kwangu wewe ushindi wake, yani haunipunguzii chochote. Kwa sababu ubingwa ni wa kwangu. Ubingwa lazima nichukue mimi. Wewe mwenyewe unaelewa mtangazaji.
Mimi sielewi ile umesema wewe. Ananisingizia, umeona? Ananisingizia.
Ubingwa wa kwangu, ubingwa wa kwangu lazima nichukue mimi.
Wewe
Kwa hiyo usema eti oh dabi imetupoteza nini na nini huko tutaenda kufeli. Huo ni uongo babu. Kule lazima nikashinde, nisiposhinda lazima draw. Hiyo dabi baki ni dabi. Kwanza tuongelee dabi, tuko huko mbele.
Tunaongelea kimataifa sasa.
Tupo kimataifa. Kimataifa mimi natoka na ushindi.
sio kimataifa, shirikisho. Ni kimataifa, ni shirikisho.
Kwa hiyo shirikisho sio kimataifa.
Ila ni shirikisho.
Nipo wapi? Nacheza hapa ligi.
Unazungumzia shirikisho.
Shirikisho ni nini?
Umeshaelewa? Unazungumzia shirikisho.
Si kimataifa.
Shirikisho, wewe upo shirikisho. Sisi tupo klabu bingwa. Wewe unazungumzia shirikisho.
Hata mimi nipo shirikisho lakini nipo wapi? Tunacheza Nigeria.
Unajua Nigeria ndio. Unajua Nigeria, oya, leo unakufa mtani, leo unakula chuma tatu mapema. Yaani mapema, mapema sana unakula chuma tatu mapema kabisa.
Na buku lako umepokea.
Na buku langu nimepokea, msho mwenyewe anaelewa kazi, anaelewa uhakika.
Baraka, njoo hapa, njoo hapa unijibie hoja moja hapa. Tumalize haraka haraka sana. Mwamba hapa ananiambia kwamba ile dabi nyie kupigwa kwenye dabi kumwachanganya. Inapelekea kufika kule Nigeria mnakuwa hamko vizuri upande wa kiakili kwa sababu mmepoteza mchezo mkubwa. Wewe unaliona hilo?
Hapana, hiyo dabi haijatuchanganya hata kidogo. Yaani niwaambia dabi kilichotuchanganya ni ile mvua. Unajua watu wa Simba tunajua ile mvua ndio tuchanganya. Yanga mpira wake mzuri ni uwanja uwe mkavu. Yaani jua kali inawaka fresh, mpira wapige mpira. Kwa hiyo kule mimi na uhakika kule hamna mvua. Wala dabi haijatuchanganya hata kidogo. Kule tunaenda kucheza mpira na tunashinda. Yaani pale washindi wa hakika.
Kuna swali liko huko. Na hefu mvua ilinyesha.
Ile EF sio kama mvua ilinyesha. Sisi tunazungumzia swala la dabi au sio? Yeye EF achana. Yeye EF kwamba kwanza wachezaji wengi hawakuwepo kama kina Faisal, wakina hawajaenda kule au sio? Kipindi hicho ndio Faisal kuanzia mgogo kwa hapo au sio? EF wale angalia kikosi, angalia ni mjibu yupi basi? Angalia
Subiri atujibu, subiri atujibu wewe.
kikosi hicho nacho EF na Yanga na kikosi hicho kwa Simba ni vitu hivi tofauti yani. Ndio maana EF atufunga kwa hivyo. Ila hata kama angekuwa kikosi kama hicho tunacho EF angekula 4 6. Ndio maana amekuja hapa tukampiga kama kawaida. Ina maana Yanga sasa hivi hamna timu za kufanisha Tanzania hapa zaidi ya Yanga.
Wewe watani jana umewaona wewe?
Watani nimeona kama kawaida yao, unajua mtaalamu alionao ni kuvuta mvua. Kisha vuta mvua tayari mtu hata aje Madrid Simba akileta mvua anaweza kumfunga kwa sababu uchawi wao ni
Njoo huku, njoo huku tuzungumze. Huko sasa uonekani. Huko
Yanga ndo mna uzoefu na mvua, kwa sababu hata uwanja wenu wenyewe pale una madimbwi. Kwa hiyo nyinyi mna uzoefu tofauti na sisi, hatuna uzoefu. Kwa hiyo hadi wewe sema hivi kwamba Jangwani kwenu ule uwanja wa madimbwi mlikuwa mnafanya mazoezi.
bana, ngoja. Hoja hapa leo ni mchezo wa saa 10 ambao Yanga anakipiga dhidi ya Rivers pale Nigeria. Wewe unaona mchezo huu unakwenda kuisha vipi? Geuka uonekane pale vizuri.
Huu mchezo sasa tunamaliza game mwanangu.
Okay.
Huu mchezo tunamaliza game.
Goli ngapi?
Leo tutapiga kimoja tu.
Bana, wote hapa mmesema moja. Ile moja mmeliona wapi?
Hiyo moja kutokana na tuko ugenini. Tuko ugenini mjomba. Hiyo game ni kubwa. Game ngumu na tupo ugenini. Lazima tutashinda game kwa sababu na uwezo wetu sisi.
Kwa mnapiga moja afu mnarudi nyuma mnazuia dakika 90 tunakuja Mkapa.
Utakuja Mkapa. Mtu anakula 3-0.
3-0 Mkapa.
Nusu hii hapa.
Nusu mmeingia.
Hii hapa nusu. Hii hapa nusu. Wewe unaona ukubwa wa kikosi wewe unaona. Sawa. Tumepanuka, usiulize wapi.
Wapi?
Usiulize wapi. Sisi tumepanuka. Usiulize wapi. Tuna kikosi kikubwa.
Watani jana umewaona?
Nimeona watani
Kwa Mkapa pale.
Nimeona wamecheza game yao, imeenda fresh. Sawa. Kujitahidi kwao sio lolote kwa sababu Mwarabu alikuwa anamcheka.
Anamcheka.
Mwarabu sio fala.
Mwarabu kafungwa huko anacheka.
Mwarabu amefungwa hapo amecheka. Ndio kwa jiulize kwa nini? Mwarabu ashamaliza game. Kama nakumbuka Mwarabu ametengeneza nafasi nyingi sana ila hakutaka. Alikuwa anacheza fair play, alikuwa anacheza game tu mradi iende. Yani shida yake yeye alikuwa anataka kuongeza idadi ya magoli. Yani alikuwa anataka hata goli moja aidha draw. Mwarabu alikuwa anakitaka yeye. Amefanikiwa jambo lake.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Kubwa hapa ilikuwa ni mchezo wa leo Yanga dhidi ya Rivers. Sasa tusubiri mchezo utakapotamatika, tutakuwa tuna mengi ya kuzungumza.
Sisi tunachotaka sisi hata tukifunga goli hili, mimi najua hapa hatoki mtu. Kutokana na kikosi changu kilivyokuwa kipo vizuri, kipo imara yani.
Tunatakia kila lenye heri mchezo huo kama ambavyo nyinyi mnatamani.
Nashukuru Mungu. Inshallah.
Bana mwanamichezo, hawa ni mashabiki wa soka na wadau wa michezo hasa mpira wa miguu. Tumezungumza hapa, kubwa ni mchezo wa baadaye majira saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki, Young Africans wako pale Nigeria dhidi ya Rivers United, mchezo ambao ni wa hatua ya robo finali wa kombe la shirikisho Afrika. Tumezungumza mengi, matumaini yangu kwamba utakuwa umeenjoy na kufurahi pia. Tusubiri saa muda husika tushuhudie mbungi lenye ubora na hadhi ya kimataifa. Mimi ni Hussein Mchomvu, niko na Albert Mringo, nite Diego. Kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.